Benki ya NMB pamoja na kuwa ni taasisi ya fedha, tunaona tuna wajibu mkubwa sana kuhakikisha tunatunza mazingira. Mazingira yanapokuwa mazuri, utendaji wetu wa kazi pia unakuwa mzuri na unakuwa bora zaidi.
Ushirikiano huu kati yetu TFS na NMB utasaidia katika kutoa mchango mkubwa na chachu ya kuongeza wigo wa upatikanaji wa miche ya miti jamii mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini na kuipanda kwa weledi na kuhakikisha kwamba inastawi.
Kila halmashauri inapaswa kupanda miti 1,500,000 kwa lengo la kupanda miti milioni 276 kwa mwaka. Lakini kwa tukio hili la leo, ibara ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 68 kifungu kidogo cha L kimeelekeza katika mkoa wa Dodoma ndani ya miaka 5 kupanda miti milioni 40.
Maelekezo ya kwanza yatahusu TFS. Niwaombe muendelee kuongeza vitalu katika maeneo mbalimbali ili wananchi na wadau wasilazimike kufuata miche ya miti mbali na maeneo yao, na muhakikishe miche inaendana na mazingira ya mikoa yetu. Miche iwe ya kutosha na iwe iliyopevuka kwa kupandwa, na hasa wakati huu wa msimu wa mvua. Toeni elimu na mwongozo ambao utasaidia wananchi wa kawaida kuelewa aina ya miti inayofaa kupandwa na inafaa kupandwa maeneo gani, namna ya upandaji na mpaka utunzaji wa miti. Naendelea kutoa wito kwenu, sekta binafsi, taasisi za kidini, mashirika yasiyo ya kiserikali, muongeze juhudi katika kuhamasisha na kukuza uelewa na kujenga uwezo wa jamii na taasisi kuhusu kuhifadhi mazingira, lakini pia kutafuta rasilimali zitakazochangia utekelezaji wa sera ya mazingira.
Tatu, makofi mengi. Huu ni mkomamanga, anaupanda kwa umahiri mkubwa, analeta udongo wote muhimu kama ilivyoelekezwa. Hivi ndivyo inavyotakiwa iwe. Sasa mheshimiwa anagawa miti ile ya mitende.
Tanzania ya kijani
lazima iwezekane.
Tanzania ya kijani.